FaaidaTV.
Naam, tunaendelea na darasa yetu ya aqida. Bado tunazungumzia ayatu sifati wal ahadithu alwaridati ani sifat. Tulizisoma baadhi ya aya zilizokuja katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala kuhusu sifa za Allah, na kwa mujibu wa kitabu tunachokisoma leo tutakamilisha aya moja iliyokuwa imesalia, alafu tutazitazama na ahadith zilizothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala wa mawqiful muslimi minha, na mtazamo au msimamo sahihi wa Muislamu kuhusiana na hizi sifa za Allah tabaraka wa taala. Katika darsa iliyopita tulisoma mwisho sifa ya ghadab, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hughadhibika. Tukasoma aya katika surati al-Fath aya ya 6 pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa ghadiba Allahu alayhim, kwamba na Allah tabaraka wa taala amewaghadhibikia. Kwa hiyo akathibitisha Allah katika nafsi yake kwamba katika jumla ya sifa zake hughadhibika. Leo tutamalizia aya moja iliyokuwa imesalia, ni mbili afwan. Kauli yake tabaraka wa taala katika surati Muhammad aya ya 28 pale aliposema Allah tabaraka wa taala ittaba'u ma askhata Allah. Aya hii ni aya 28. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala vile vile amethibitisha annahu yaskhatu, kwamba hukasirika. Dhalika biannahum ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwanahu fa ahbata a'malahum, katika surati Muhammad aya ya 28. Dhalika biannahum, hayo ni kwa sababu wao ittaba'u, waliamua wenyewe kuyafuata ma askhata Allah, yale mambo yenye kumkasirisha Allah. Wakarihu ridwanahu, na wakazichukia radhi za Allah, wakaamua wenyewe kufuata yale yanayomchukiza Allah. Kwa hiyo Allah huchukia, wakachukia na wao radhi zake subhanahu wa ta'ala. Fa ahbata a'malahum, kwa hiyo Allah akayabatilisha matendo yao. Na yale yenye kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala bila shaka ni maasi, ni kufru, ni shirki. Kwa hiyo wale wanaoamua kuifuata shirki wakaamua kufuata kufru, manake wameamua wenyewe kuyafuata yale yanayomchukiza Allah na vile vile wakayachukia yale yanayomridhisha Allah. Wakarihu ridwanahu fa ahbata a'malahum, kwa sababu hiyo jazaa yao Allah tabaraka wa taala naye akayabatilisha matendo yao. Tunapotafuta mahalu shahid, ittaba'u ma askhata Allah, walifuata yale yanayomkasirisha Allah. Kwa hiyo kumbe Allah hukasirika. Lakini vile vile katika surati Tauba aya ya 46 akataja vile vile kwamba Allah subhanahu wa ta'ala annahu yakrahu, Allah anakarahika na anachukia, pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anazungumzia wanafiki, Na hili tukio ilikuwa ni katika vita vya Tabuk. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliandaa vita vya Tabuk, alafu akawaandaa masahaba kwenda vitani, lakini kuna kundi la wanafiki wakatakhallaf katika vita hivi, hawakwenda, wakajitengenezea nyudhuru zisizokuwa na maana. Na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa wao walikhiari kutokwenda, naye akawatengenezea mazingira ya kuwa ni wazito wasitoke kwa maslahi ya hawa wenye kutoka. Na Allah akaja akamsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika surati Tauba aya ya 46, Allah anasema walau aradu al-khuruja. Ukianza mwanzo wa aya hapa imetajwa tu kipande, walau aradu al-khuruja, na lau kama wangelikuwa kweli wametaka kutoka kwenda katika mapambano, la a'addu lahu uddatan, basi wangelifanya maandalizi. Lakini kwa kuwa hawakufanya maandalizi, manake hawakuwa na nia ya kutoka. Walakin kariha Allahum bi'athahum, lakini Allah alichukia kutoka kwao kwenda huko vitani, kwa sababu Allah anafahamu wangelitengeneza fitna na kuwaparaganyisha Waislamu katika mazingira ambayo hakutakiwi kuparaganyika. Walau aradu al-khuruja, lau wangelipenda wao, wangekuwa wanataka kutoka kweli, la a'addu lahu udda, wangelifanya maandalizi ya huko kutoka kwao. Walakin kariha Allahum bi'athahum, Allah alichukia kutoka kwao, hakupenda watoke. Fathabbatahum, akawazuia kwa kule kutengeneza nyudhuru ambazo hazina msingi. Waqila qu'udu ma'al qa'idin, pakasemwa kwamba basi bakieni na wenye kubakia. Wako waliokuja kumwomba udhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah, mimi kadha kadha, basi wewe baki ya Rasulullah. Yani mtu anatengeneza udhuru ambao hauna msingi, lakini ndani ya nafsi hana lengo la kutoka. Wakaambiwa basi bakieni. Sasa Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam siri ya kubakia kwao na kwamba hakupenda watoke, akasema lau kharaju fikum ma zadukum illa khabala, kwa sababu wangelitoka pamoja na nyinyi hawa, ma zadukum, wasinge kuzidishieni kutoka kwao nyinyi, illa khabala, wala awda'u khilalakum yabghunakumul fitna wa fikum sama'una lahu, kwamba lau wangelipenda lau wangelitoka pamoja na nyinyi wasinge kuzidishieni isipokuwa uvivu, isipokuwa mpasuko baina yenu kwa fitna walizonazo ndani ya nafsi zao. Wala awdha'u khilalakum, lakini vile vile wangelienda huku na huku wakijaribu kuiparaganisha safu ya hawa waliotoka na lengo la kwenda kwenye mapambano. Yabghunakumul fitnata, wakitafuta baina yenu kuingiza fitna. Wafikum, na hali ya kuwa miongoni mwenu nyinyi wako ambao samauna lahum, wanawasikiliza. Kwa hiyo kuna watu wangeliathirika na maneno yao. Sasa Allah tabaraka wa taala kwa kutaka mafanikio ya hili jeshi linalotoka akawazuia hawa, wakatengeneza nyudhuru na mtume akazikubali zile nyudhuru. Kumbe ni kwa maslahi ya hawa wenye kutoka kwa lengo la kwenda katika agizo la mtume sallallahu alayhi wasallam. Wafikum sama'una lahum wallahu alimun bidhalimin. Tukio hili kama tunavyosema, Allah katika aya hizi anawazungumzia wanafiki katika vita vya Tabuki pale walipokuwa wametakhallaf, hawakutoka na mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda katika mapambano. Kwa hiyo mahallu shahidi ni wapi? Allah subhanahu wa ta'ala anasema kariha Allahum bi'athahum, Allah alichukia kutoka kwao pamoja na nyinyi, hakupenda watoke na nyinyi. Ndiyo maana walipotengeneza nyudhuru zao za uongo, basi ikawa ni sababu ya kubaki. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainishiwa kwamba lau wangelitoka matokeo yake yangekuwa si mazuri, kwa sababu wangelipasua safu katika mazingira ambayo ni muhimu sana watu kuwa wamoja. Nadhani hapo tumeelewa. Tayib, sasa tuanze kuzitazama sunna. Wa minas sunnati Na hii ndio darsa ya leo, manake hapa ilikuwa ni takmila, tulikuwa tunakamilisha sehemu iliyokuwa imesalia ya zile ayatu sifati. Wa mina sunnati, na katika maneno hayo kwa mujibu wa kitabu chetu ni faslu nyingine, faslun fi dhikri baadhi ahadithi as-sifati. Mlango huu katika kutaja baadhi ya hadithi za sifa au baadhi ya hadithi zenye kutaja sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuwa tumeziona ayatu sifat, aya nyingi tu zilizokuja zinataja baadhi ya sifa za Allah, hivi sasa tutazame baadhi ya hadithi sahihi zilizothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea baadhi ya sifa zilizothibiti kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-musannifu rahimahullah, wa min as-sunnati qawlu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla laylatin ila samai dunya, wa qawluhu ya'jabu rabbuka minash-shabi laysat lahu sabwatun. Ya'jabu rabbuka minash-shabi laysat lahu sabwatun. Wa qawluhu yadhaku Allahu ila rajulaini qatala ahaduhuma al-akhara thumma yadkhulani al-jannata. Katika sunna ameanza na hadithi ambayo ni hadithi sahihi kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, yanzilu rabbuna, huteremka Mola wetu, ila samai dunya, mpaka katika mbingu ya dunia. Huteremka Mola wetu mpaka katika mbingu ya dunia. Kwa mujibu wa matni aliyoitaja mtunzi wa kitabu, ametaja tu sehemu ya hadithi, sio hadithi yote kwa ukamilifu. Lakini hadithi hii tutaitaja kwa ukamilifu wake. Hadithi hii wameipokea wengi katika masahaba, tutakuja kutaja takhriji yake na tuone usahihi wake, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yanzilu rabbuna ila samai dunya, huteremka Mola wetu mpaka katika mbingu ya dunia, kulla lailatin, kila usiku, hina yabqa thuluthul laili al-akhiri, pale inapobakia theluthi ya mwisho ya usiku, huteremka Mola wetu akaja katika mbingu ya dunia kila siku usiku inapobakia theluthi ya mwisho ya usiku. Fayaqul, akasema Allah subhanahu wa ta'ala anapoteremka husema hivi, hal min sa'ilin fa'utiyahu, je, yuko muombaji nimpe maombi yake? Nani mwenye kuomba nimpe hicho anachokitaka? Hal min mustaghfirin faaghfira lah, je, yuko mwenye kuomba msamaha nimsamehe? Hal min taibin faatuba alayhi, je, yuko mwenye kutubia kutokana na makosa yake nimpokelee toba yake? Haya ni maneno Ameyataja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba sifa hii imethibiti kwa Allah. Na hii kama mnakumbuka tulisema sifa za Allah tabaraka wa taala zimegawanyika namna ngapi? Mbili. Kuna sifatun dhatiya na sifatun fi'liya. Ziko sifa ambazo ziko katika dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala, kama kuwa na elimu, kuona, kusikia. Lakini kuna sifatun fi'liya, sifa ambazo ni za kivitendo, yafaluha mata shaa idha shaa, Allah anafanya wakati anapotaka. Kama hii sifatun nuzul, Allah inapobakia theluthi ya mwisho ya usiku anashuka katika mbingu ya dunia, alafu ananadi kwa kusema maneno haya. Sasa hii sifa kwa kuwa ni maneno sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi wajibu wetu ni kuamini na kuthibitisha kwamba miongoni mwa sifa za Allah ni sifa hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufahamisha. Kisha asema walidhalik yustahabbu an yakuna al-insanu fi hadhihi as-sa'ati ay fi thuluthi al-layl al-akhir mustayqidan yad'u Allah tabaraka wa ta'ala wa yatahajjadu wa yastaghfir. Kwa fursa hii aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii, kwa hiyo ni vizuri kwa mtu Muislam mu'min katika muda huu wa theluthi ya mwisho ya usiku awe yuko macho, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, anafanya tauba, anafanya istighfari, una maombi yako maalum unamueleza Allah subhanahu wa ta'ala, hatta yahuza ala hadhihi almanqabati alazima, ili mtu aweze kupata sifa hizi au fursa hizi zilizokuwa tukufu. Fa innahu waqtu ijabati, kama una maombi yako maalum, kama una shida yako maalum, huu ni muda mzuri sana wa kukubaliwa maombi, kwa sababu inakuwa ni barqiya tursiluha ila Allah mubasharatan. Kama una maombi yako maalum, basi ni vizuri katika mambo ambayo ni msaada, manake watu wengi miongoni mwetu nashku min adami qiyami al-layl, tunapata tabu. Unakuta mtu ana ikizungumzwa qiyamul layl, akhiru ahdihi bihi kana fi Ramadhan, mwisho kabisa wa kusimama kisimamo cha usiku ni tangu Ramadhani ilipoondoka. Wengi miongoni mwetu tuko hivyo. Ukimuuliza mtu kwa nini, anambia mimi sielewi bana, usingizi mzito. Lakini kumbe wewe ukufanya maandalizi, ukufanya sababu. Sababu mnajua ni zipi? Miongoni mwa sababu zinazomsaidia mtu kuweza kusimama usiku ambazo ni nasaha za wanawazuoni, wanasema kwanza, antuqallila min at-ta'am, wakati wa usiku punguza chakula, usile chakula kingi, na hii ni afya. Lakini mpaka uambiwe na daktari. Ukiambiwa na daktari unakaa kwenye mstari kwamba unajua daktari nizuia kula sana usiku. Akikwambia ule silesi moja utakula silesi moja, huwezi kuongeza kwa sababu daktari kasema. Kwa hiyo punguza chakula moja, lakini pili, ulale mapema. Lakini sisi tuna ratiba zetu, ukitoka msikitini ndio wengine ndio anaenda na mboga baada salati al-isha. Hii ni kutokana na maisha yetu, tunatofautiana taban, si kwamba tunabeza. Kuna mwingine mpaka arudi nyumbani ndio moto unawashwa baada al-isha. Sasa chakula inaandaliwa mpaka kuiva saa 5, mnakula saa 5, alafu ana ratiba yake, lazima akae kwenye TV kwanza, kuna vipindi vyake fulani anavifuatilia mpaka kulala ni saa 7. Unawezaje kuamka saa 9? Huwezi. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yakrahu alhaditha ba'da al-isha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anachukia maongezi baada ya swala ya Isha. Haitakiwi.
Baada al-isha rudi nyumbani, kama unakula kula mapema upumzike. Mwili utapata fursa ya kupumzika vizuri, masaa yako 6 yanakutosha kabisa. Ukiamka una nashati ya kutosha, unasimama na unadiriki ile fursa, ile thuluthul layli al-akhir, ile theluthi ya mwisho ya usiku. Bali ukifuatilia unakuta wenzetu walikuwa wanakula baada al-maghrib, chakula cha usiku. Na hii ukiitazama kiafya imekaa vizuri zaidi. Ukila baada al-maghrib mpaka unakuja kuswali swalati al-isha, umepita muda wa kutosha kabisa mzuri. Hata ile amalia ya kusaga chakula imeshafanyika vizuri, mpaka unakwenda kulala kitandani kwako uko safi. Kwa hiyo ukilala saa 3 mpaka saa 9 ni masaa 6, sio? Umepumzika vizuri kabisa. Ukiamka saa 9 ile unaswali sunna zako vizuri, unamueleza Allah subhanahu wa ta'ala mahitaji yako. Fa innahu waqtu ijabatin, kwa sababu muda huu wa theluthi ya mwisho ya usiku ndiyo muda ambao wa kujibiwa maombi. Pale Allah anaposema hal min sa'ilin fa'utiyahu, nani mwenye kuomba nimpe. Hal min mustaghfirin fa'aghfir la, nani mwenye kutaka msamaha nimsamehe. Hal min taibin fa'atuba alayhi. Kwa hiyo ukiipata ile saatul ijaba na wewe ukapeleka maombi yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni tauba iwe ni istighfar, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atakupa kile ulichokiomba. Na kwa faida, kwa kuwa kwa munasaba wa kutaja mlango wa maombi na dua, kuna wakati mwingine mtu anaweza akauliza kwamba mimi ninaomba lakini sioni majibu ya dua zangu. Ndivyo sivyo? Kwamba una jambo lako mwenyewe unalitaka na pengine umejitahidi kufata zile adabu za kuomba na unataka, yani unang'ang'ania, unaomba unaomba lakini huoni majibu. Wanazuoni wanasema dua ikitimiza masharti inajibiwa tu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anajibu katika namna tatu. Namna ya kwanza, unaweza ukaomba na ukapewa hicho ulichokiomba. Umeomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie pesa au akujalie kukukidhia deni lako na matatizo mbalimbali yanayotuzunguka ya kimaisha, Allah akakupa hicho ulichokitaka. Hiyo ni hali ya kwanza. Hali ya pili, unaweza ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Allah ni alimun hakim, Allah ni mjuzi, anatujua na ni mwenye hikma katika mambo. Unaweza ukaomba dua, kumbe dua ile Allah akaona kwamba kukupa hicho ulichokiomba sio maslahi kwako, akawa asikupe hicho ulichokiomba, badala yake akakuepusha na shari iliyokuwa imekadiriwa kukupata kupitia dua yako. Kwa hiyo ile dua uliyoiomba ikawa faida yake ni kwamba imekukinga na shari iliyokuwa imekadiriwa kukusibu. Umejibiwa maombi yako. Mbili. Tatu, unaweza ukaomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akaona kwa hikma yake na ujuzi wake wa kuyatangulia mambo kwamba wewe hapo ulipo na msimamo ulionao na hidaya ulionayo, kama atakupa hicho unachokitaka, inaweza ikawa ni sababu ya wewe kupotea kutoka katika njia sawa sawa. Kwa hiyo badala yake akakutunzia akiba ya dua yako ije kukufaa siku ya Kiyama. Kwa hiyo ukiyaelewa haya, fa akthir min ad-du'a, kithirisha kuomba, usichoke na wala usidhani hujibiwi. Uwe na yaqeen, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah ili hali mna yaqini kwamba majibu yapo, kwa namna yoyote Allah anajibu. Kwa hiyo usiwe na shaka. Na hadithi hii imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, la kalama fi sanadihi wala fi matnihi, haina mashaka sanadi yake ni nzuri, matni yake ni sahihi, ambayo imetaja sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika jumla ya sifa zake, an-nuzulu ila samai dunya, Kwamba Allah anashuka katika mbingu ya dunia. Walakin tunarudi kwenye ile kaida yetu ya msingi, kaifa yanzil, hatujui anashukaje sasa. Je, pale anaposhuka, Yesu usianze kujiuliza maswali. Kwa hiyo anaposhuka arshi inabaki tupu, alafu akishuka sasa anashukaje? Si tunathibitisha anashuka kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivi. Kaifia hatujui. Kama ilivyo hii kanuni iweke katika sifa zote za Allah. Allah anasikia, ndiyo anasikia. Anasikiaje? Hatujui. Allah anaona, ndiyo anaona kwa kuwa Qur'ani imethibitisha. Anaonaje? Hatujui. Ila tunathibitisha anaona kwa kuwa Qur'ani imesema na hadithi zimesema hivyo. Kadhalika sifatun nuzul. Lakini almubtiluna ahlu ta'wili sasa wao wanasema hadithi hii wanaikubali, yanzilu rabbuna wanaikubali kwamba ni hadithi sahihi, lakini kwamba nyinyi mmeelewa vibaya tafsiri yake sio hiyo. Tafsiri yake ni ipi? Yanzilu amruhu, inashuka amri yake. Lakini sasa tukiyatazama maneno, hii amri yake ndio inakuwa inauliza sasa, nani mwenye kuomba nimpe, nani mwenye kutubia nimkubalie toba? Amri yake ndio inauliza. Nuzulan haqiqiyan yaliku bijalalihi, Allah anashuka kwa namna anayojua yeye mwenyewe tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunayathibitisha yaliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tunayaitakidi, lakini hatutafuti kaifia wala namna yoyote ile ya kuweza kuitafsiri katika tafsiri ambazo sizo alizozikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo moja. Ya pili, wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, ya'jabu rabbuka, anastaajabu Mola wako, minashabi, kumstaajabu kijana barobaro, laisat lahu sabwatun, asiyekuwa na kumili katika matamanio. Allah anamstaajabu kijana yuko katika ujana, alafu akawa si mwenye kumili katika matamanio yake, yani ameyadhibiti vizuri matamanio yake, japo ni kijana na ujana ndiyo sehemu ya matamanio, lakini akaweza kuyamiliki matamanio yake, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa anataja sab'atun yudhilluhumullahu yawmal qiyamati yawma la dhilla illa dhilluhu, watu wa namna saba Allah atawaruzuku kuwapa kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Akataja katika jumla ya watu hao washabun nashaa fi ta'atillah, kijana aliyechipukia na makuzi yake akawa katika toa ya Allah, hajui maasi, pamoja na kuwa ni kijana. Vijana wenzie wako mstari wa mbele katika maasi, lakini yeye fi ta'atillah, qalbuhu mu'allaqun bil masajid, moyo wake umefungamana na msikiti. Utamkuta katika milango ya kheri, yeye ni wa mwanzo. Yaajabu rabbuka, anamstaajabu Mola wako, minashabi, kumstaajabu kijana, laisat lahu sabwatun, asiyekuwa na kumili kwenye matamanio. Hapa imetajwa sifa ya ajabu, Allah anastaajabu. Ndugu zangu, nataka nisisitize, maanake hizi sifa tunazirudia rudia, tunapitia sifa nyingi. Lengo na madhumuni ni kwamba uelewa sahihi walioelewa maswahaba kunako sifa za Allah ifasiriwe hivyo hivyo ilivyokuja, wala isikusumbue na wala usipate tabu kufananisha kama unavyostaajabu wewe. Ukitaka kufananisha kustaajabu kwako na kustaajabu kwa Allah, hapa umekwenda mchomo, utakuwa umekosea na utapata tabu, na ndio maana yake utafika pala utazikataa sifa za Allah, na jambo hili ni makosa. Kwa hiyo fihi ithbatu alajabi lillah wa annahu ya'jabu lishab, Allah anamstaajabu kijana ambaye ameamiliki matamanio yake. Na sababu ya kustaajabu wanasema lianna min adati shabab, kwa kuwa katika desturi za vijana, bisababi quwwati shabab, kwa sababu ya ile nguvu alionayo ya ujana, fihi wa quwwatu shahwa, na nguvu ya matamanio alionayo na nguvu ya ujana, Unajumlisha na nguvu ya matamanio, annahu yamilu ila shahawat, mara nyingi sana anakuwa ni mwenye kumili katika matamanio, wa ila alghaflati wallahwi, ni mwenye kughafilika sana kijana, anapenda mambo ya kipuzi puzi, anapenda sana starehe za dunia. Hii ndiyo asli katika vijana, na ndiyo maana japo si sahihi sana kwamba hata jamii, kijana anapotoka katika mstari akafanya ndivyo sivyo, jamii utakuta inampa udhuru. Unajua ujana bana unamsumbua, ujana bana ni uenda wazimu. Yani kama vile wanamtafutia udhuru kwamba anastahiki kufanya kwa sababu ni kijana, japokuwa hatutarajii kijana wa Kiislamu awe hivyo, kwa sababu hizi udhuru za kijamii sio kwamba ni kwa mtazamo wa dini. Haya ni maneno tu ya wanajamii, lakini dini inamtaka kijana awe shabu nashaa fi taatillah, kijana aliyelelewa akakuwa katika makuzi ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndivyo walivyokuwa vijana wa masahaba, na ndipo utakapomkuta Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa ana tarkizi kubwa sana kwa vijana, alikuwa na malezi maalum kwa vijana. Ukitazama muamala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na vijana ni wa ajabu sana. Aliwaweka karibu, aliwapenda, alikuwa anawapa nasaha za kina. Na hii kama kuna jambo la kujifunza ni kwamba tarbia ya vijana inatakiwa ianze mapema sana. Tuwafungamanishe na Allah na zile adabu alislamia, adabu za Uislamu. Akikuwa kijana katika mazingira kama hayo, inakuja haya malezi yanamfaa anapofika katika ile marhalatu ashabab, kipindi kile cha ujana ambacho kinakuwa ni kipindi hatari. Sasa inapotokea kijana ambaye kwamba asili yake ni hivyo, ni kwenda katika njia isiyokuwa ya sawa kwa nguvu ya ujana na nguvu ya matamanio na pengine akawa na nguvu ya uchumi, huyu anatarajiwa kuwa kufanya ufisadi katika ardhi. Sasa inapotokea ikawa kinyume chake, anastaajabisha bila shaka. Na ndio maana hata hasa katika jamii yetu sisi ya sasa, sikwambii wakati huo, maisha tunayoishi sasa hivi, haramu ziko wazi, bali haramu inakutafuta, bali ukitaka kupita njia za haramu msaada ni mkubwa katika kuiendea haramu kuliko msaada wa kuendea halali. Ndivyo sivyo? Kwa maisha yetu tulionayo hivi sasa. Kwa hiyo kama ni kustaajabu hivi sasa, tutamstaajabu sana kijana unamkuta ni multazim, ni barobaro, ni muadhib, swala tano hazimpiti, utamkuta safu ya kwanza, ameshikamana na sunna, anahudhuria durus misikitini, alafu ni mtu humkuti kwenye mazingira yenye shubha. Huyu anastaajabisha, atakuwa ni mfano sasa, kijana yule mashallah hayuko kama vijana wengine. Kwa hiyo Allah vile vile anamstaajabu kijana ambaye laisat lahu sabwa, yani amejizuia, hana ile almailu ila shahawati wal mustaladhat, hamili katika matamanio na yale mambo ambayo ndio ladha ya maisha ya dunia kama inavyotazamwa miongoni mwa ada za mashababu. Tumesema katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mina sab'ati alladhina yudhilluhumullahu fi dhillihi yawm alqiyama shaban nasha'a fi ibadati llahi subhanahu wa ta'ala, kijana aliyekulia katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ameacha asli ya walio wengi, kwamba asili ya vijana ni kutoka katika njia ya sawasawa. Kwa kuwa yeye ametoka katika ile asili ya vijana au mfumo wa vijana waliokuwa wengi, akayakhalifu matamanio yake, akaizoea ibada, linakuwa ni jambo la ajabu. Na hii inakuwa ni dalilun ala quwwati imanihi, ni dalili juu ya nguvu ya imani yake. Kama vile ambavyo, ndio haya nilikuwa nakusudia, kama anna shaykha kabira sinni, kama vile ambavyo mzee au mtu ambaye amekuwa na umri mkubwa. Tumeona kwa kijana ambaye yuko kwenye umri wa ujana, na kwamba asili yake kijana maisha yanampeleka, anapenda starehe, tamaa za dunia ndiyo asili yake. Anapopambana na nafsi yake akaepuka, anakuwa ni wa kustaajabisha, ni wa mfano. Kama anna sheikha, kama vile ambavyo mtu mzima Kabira sinni, umri wake umekwenda, idha hasalat minhu zalla au hafwatin fahadha mimma yustaghrabu minhu, pia atakuwa ni mwenye kushangaza atakapokuwa anafanya mambo ambayo asili yake wayafanye vijana. Pia huyu naye atashangaza. Yaani mkuta mtu umri umekwenda mpaka ile indhar, maonyo ya Allah yamekwisha mjia, alafu unamkuta mambo anayoyafanya ni mambo pengine ya kijana wa miaka 18, 20, 25. Anastaajabisha. Asema fawuqu'uhu fil harami dalilun ala dha'fi imanihi. Kwa hiyo mzee wa umri huu kujiingiza katika mambo ya haram ni dalili juu ya udhaifu wa imani yake. Kama vile ambavyo kijana kuwa katika mstari wa sawa ni dalili ya nguvu ya imani. Walihadha jaa anna min alladhina la yukallimuhum Allahu yawma alqiyamati wala yuzakkihim wala yanzuru ilayhim wala hum adhabun alim. Angalia maonyo manne. Imethibiti katika hadithi sahihi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika jumla ya watu ambao la yukallimuhumullahu yawma alqiyama, Allah hatowasemeza siku ya kiyama, wala yuzakihim, wala Allah hatowatakasa na makosa yao, wala yanzuru ilaihim, la pia hatowatazama kwa jicho la rahma, walahum adhabun alim, na pia watapata adhabu yenye kuumiza. Katika jumla yao ashaykhu zani, katika riwaya imetajwa ushaimitun zani, mzee alafu mzinifu. Huyu imekuja katika hadithi Mtume sallam anasema Allah hatomtazama kwa jicho la rehma na hatomsamehe kumhurumia makosa yake na wala hatomtakasa, na atapata adhabu yenye kuumiza. Sababu yake kwamba huyu zile sababu za matamanio ya uzinifu, ile nguvu na msukumo kwake umeshakuwa ni mdogo, tofauti na kijana. Kwa hiyo asili yake huyu alitakiwa aelekee kwenye ibada, ajikite kwenye ibada, ndiyo asili kwake. Alipotoka katika ibada akafata matamanio, huyo ametoka katika ada na desturi. Kwa hiyo hadithi hii imethibitisha al-ajabu lillah, sifat al-ajabi lillah, kwamba Allah humstaajabu kijana na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anastaajabu wastaajabu baadhi ya waja wake, anastaajabu baadhi ya matendo yao, na vile vile kiumbe naye anastaajabu, lakini kustaajabu huku na huku wala hakufanani. Na ndiyo maana Allah jalla wa ala katika surati Ar-Ra'd anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa in ta'jab fa'ajabun qawluhum a idha kunna turaban a inna la fi khalqin jadid. Kama unataka kustaajabu, basi ya kustaajabu ni maneno ya hawa wenye kupinga kufufuliwa. Wa in ta'jab, kama utastaajabu, fa'ajabun qawluhum, basi maajabu ni hayo maneno yao wanaposema a idha kunna turaban, hivyo sisi tukisha kufa tukawa tumekuwa ni mchanga, yani mili yetu imeliwa na wadudu, tumekuwa ni mchanga. A inna la fi khalqin jadid, hivi ni kweli eti tutafufuliwa katika umbile jipya? Wanaona ni kitu muhali sana, hakiwezekani. Sasa huyu aliyekuumba mara ya kwanza haukuwa kitu, akakuumba ukawepo. Hivi kigumu ni kipi? Kukianzisha kitu ambacho hakikuwepo au kukirejesha baada ya kuwa kilikuwepo? Bila shaka kukianzisha kitu ambacho hakikuwepo, kwa sababu kukirejesha tayari una formula, sio? Hadithi ya mwisho, wa qauluhu sallallahu alayhi wasallam, na maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, yadhaku Allahu ila rajulaini qatala ahaduhuma al-akhara thumma yadkhulani al-jannata. Yadhaku Allah, hucheka Allah, Allah hucheka Ila rajulaini, kuwacheka watu wawili. Watu wawili ambao qatala ahaduhuma al-akhara, mmoja kamuua mwenzie. Thumma yadkhulani aljannata, kisha wote wakaingia peponi. Aliyeua na aliyeuliwa wote wakaingia peponi. Tusiende mbali, tunayo mifano mizuri sana. Muangalie Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu wa arda. Khalid ibn al-Walid katika vita vya Uhud alifanya shughuli kubwa sana ya kuwaua Waislamu. Wakati huo bado hajasilimu. Kwa wale ambao mmebahatika kwenda hija na waona baadhi yao mmo humu, niwarudishe kidogo Madina, katika ziara ya Madina. Ukienda Madina, katika maeneo ambayo wanapata fursa watu kuyatembelea ni mlima wa Uhud. Ni katika vitu ambavyo vya kihistoria katika Uislamu. Ukifika pale katika mlima wa Uhud, kama utakuwa na watu au umeenda na msafara wa watu ambao ndani yake kuna wanawazuoni wanaofahamu historia ya mji wa Madina, utafaidi. Kwa sababu utaratibu huwa wanapelekwa mahujaji mpaka juu ya mlima wa Uhud pale, alafu mnaanza kupewa historia ya vita vya Uhud, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama hapa akawapanga wale makomando 50 akawaweka hapa, akawapa maelekezo fulani. Waislamu wengine walikuwa wamesimama pale, maadui walikuwa upande huu, Mtume sallam alisimama hapa, mpambano ulikwenda hivi, baadaye ilitokea hivi. Yani ukisimama pale unarudi nyuma katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kwamba unaona tukio, na hasa ukimpata mtu ambaye anaelewa tarehe ya Kiislamu, unaishi zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya kipindi hicho Khalid ibn al-Walid alikuwa hajasilimu na alikuwa ni mtaalamu wa vita. Katika siku hiyo aliwaua Waislamu wengi sana, lakini baadaye alisilimu. Ndio leo akitajwa tunasema radhiyallahu anhu, Allah muie radhi. Sasa ni kweli majawabu ni kwamba yadhaku Allahu ila rajulaini, Allah anacheka kuwashangaa watu wawili. Qatala ahaduhuma al-akhar, mmoja kamuua mwenzie, thumma yadkhulani aljannata, kisha wote wawili wanaingia peponi. Na hapa ndipo utaona rehma za Allah na huruma ya Allah ilivyokuwa kubwa sana. Sisi ingelikuwa pengine Allah ana utaratibu wa kuwauliza watu, mnasemaje? Waambia huyo mwache afe hivyo hivyo asiingie peponi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala utaratibu wake hauko hivyo. Anaweza mtu akafanya mambo makubwa dhidi ya Uislamu na Waislamu, alafu Allah akampa hidayah akaongoka na akaingia kwenye Uislamu akawa ni mtu mzuri kweli kweli, na Allah akaenda kumlipa pepo. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyo. Kwa hiyo hadithi hii vile vile fihi wasfullahi bi annahu yadhhak, inathibitisha na inamsifu Allah katika sifa hiyo. Mtume anamsifu Allah kwamba Mola wetu tabaraka wa taala hucheka, na kusema hivyo wala isikushtue au ikakushangaza, kwa sababu haya maneno yanatoka kwenye kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjua Allah au anazijua Allah, anazijua sifa za Allah kuliko mimi na wewe. Na hadithi hizi hazina shaka, nenda katika Bukhari, nenda katika Muslim utazikuta, na wanawazuoni wote mabingwa wa hadithi wamezisahihisha kwamba ni hadithi sahiha. Kwa hiyo Allah hucheka na kiumbe hucheka, lakini hakuna kufanana wala hakuna kushabihiana katika sifa hizi mbili. Kwa hiyo hadithi hii jaa tafsiru dhalika, tafsiri yake imekuja kama alivyosema ndugu yetu, bi anna hadha ar-rajula al-qatil, kwamba huyu muuaji kana ala al-kufri, alikuwa katika ukafiri, wal maktulu kana mu'minan, na aliyeuawa alikuwa mu'min. Falkafiru qatala al-mu'mina, kafiri akamua mu'min. Thumma taba Allahu ala hadha al-kafiri fa aslama, kisha Allah akamsamehe huyu mja wake akasilimu.
Fadakhala aljannata fajtamaa huwa walqatilu fil janna, yeye na yule aliyemuua wakakutana peponi, wote wakiwa katika neema za Allah. Lakini siku ya kiyama hakuna, yani katika neema kubwa, katika neema za peponi hakutokuwa na visasi wala vifundo kwamba wewe uliniua huko duniani. Allah jalla wala anasema wanaza'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwana, tutawaondoshea yaliyomo vifuani mwao katika vifundo na chuki na vinyongo, wote watakuwa ni ndugu. Yani haya yamepita. Lakini je, inawezekana wakakumbushana? Wanaweza wakakumbushana, lakini sio katika sura ya vinyongo, kwa sababu imethibiti peponi huko watu watakuwa wakikumbushana mambo ya duniani. Allah tunamuomba atujalie katika watu wa peponi. Yako baadhi ya matukio watu wamekaa kama vile ambavyo katika maisha ya dunia mnaweza mkawa mmekaa mnakumbushana maisha. Kwa mfano wale wenye umri mkubwa mnakumbushana maisha ya enzi zile za uhuru, zile harakati za kutafuta uhuru, labda kuna matukio mnayakumbuka, unaona mzee fulani, mzee fulani pale alifanya hivi. Haya mambo yapo pia hata peponi, watu wamekaa wanakumbushana katika mambo ya kidunia. Qur'ani imethibitisha hivyo. Ziko ayati ukizisoma zinakupeleka mpaka peponi, unayatazama maisha ya peponi kana kwamba tayari yamekwisha anza. Anasema fahadha dalilun ala anna Allah subhanahu wa ta'ala yadhaku min hadha al-amri al-azim. Hii ni dalili kwamba Allah tabaraka wa ta'ala anacheka kuhusiana na jambo hili kubwa. Kirudi kwenye kitabu chetu anasema fahadha wama ashbahahu. Hii hadha inaashiria hadithi hizi ambazo tumezisoma au hadithi hii. Fahadha, yani hizi hadithi zilizotajwa katika sifa za Allah, wama ashbahahu, na hadithi nyingine nyingi ambazo ni mfano wa hizi ambazo pia nazo zinataja sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Mimma sahha sanaduhu, hadithi ambazo sanadi yake ni sahihi. Tukisema sanadi, kwa wale ambao pengine msamiati huu kwao ni mgeni, tukisema sanadi tunamaanisha ile cheni, mapokezi, kwa sababu mpaka maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yatufikia sisi, kuna wale walioyasikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wao wakawapokeza wengine, na hao waliopokea nao wakapokea, hivyo mpaka leo hii tunayasoma maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ndiyo cheni na ndio uzuri wa dini yetu tukufu, na sanadi huikuti katika mila zingine, ipo katika Uislamu. Kwa mfano unaposoma hadathana fulan ibn fulan an fulan ibn fulan an fulan ibn fulan an inatajwa an mpaka an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo sanadi. Ametusimulia fulani kutoka kwa fulani kwamba amemsikia fulani akisema kwamba aliambiwa na baba yake kwamba alisema yeye amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema. Kwa hiyo unayachukua maneno safi, huna shaka nayo. Sio nilisikia, ulimsikia nani? Nilisikia tu. Kwa hiyo fahadha, hadithi hizi tulizozisoma, wama ashbahahu, na nyingine mfano wa hizi zinazotaja sifa za Allah, mimma sahha sanaduhu, miongoni mwa ahadithi ambazo sanadi yake imekuja ni sahihi mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu, kwa nini anasema mimma sahha sanadu? Kwa sababu sanadi au mapokezi lazima yawe ni sahihi, ndiyo maneno yakubaliwe. Na ndio maana japo huu nao ni mlango mwingine mpana, utasikia watu nasema, ukisikia mtu anasema hii hadithi dhaifu, kwa wale wasioelewa kwamba hizi ni fani, utamsikia mtu anasema maneno ya Mtume yanakuwa dhaifu, kwa hiyo maneno yako ndio sawa. Yani wewe unasema we ni nani mpaka useme hadithi dhaifu? Yani hadithi ya Mtume ni dhaifu. Hii ni elimu pana ambayo mpaka huo umesoma ndio unaweza ukaelewa nini maana ya kusema hadithi dhaifu, nini maana ya kusema hadithi sahihi. Inaweza hadithi kuwa ni sahihi matini yake, lakini mapokezi yake, sanadi yake ikawa sio sahihi.
Kwa hiyo sanadi lazima iwe ni sahihi. Fahadha wama ashbahahu mimma sahha sanaduhu wa udilat ruwatuhu, na wapokezi wake ikathibitishwa uadilifu wao. Waliopokea hizi habari ukathibitishwa uadilifu wao. Ukisoma mustalahul hadith, kuna somo linaitwa mustalahul hadithi katika masomo yetu ya kisheria. Wamezoea kusema sayansi ya hadithi. Ukitaka kuzifahamu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima usome somo hili linaitwa mustalahul hadith. Ukitazama wanawazuoni hao wakubwa akina Imamu al-Bukhari, Imamu Muslim na wengineo, masharti walioyaweka ili kupokea hiyo habari yako mpaka akaiandika kwenye kitabu chake, utasema kweli Allah hawa watu aliwachagua ili watuhifadhie dini. Unaweza ukafikiria kwa mfano, mtu anatoka hapa Mwanza. Kwanza huyu mtu hajaajiriwa na mtu, yani halipwi, hana mshahara. Amesikia tu Mtwara amebakia mzee mmoja katika wazee ambao waliishi enzi fulani, na ndio mzee pekee amebakia, akalipa gharama zake, na gharama za wakati huo ni mtu kusafiri juu ya mgongo wa wanyama na sio kwenye barabara, manake wakati huo bado mazingira ni magumu kama hivyo. Kwa hiyo mtu anasafiri mwezi, miezi miwili, anakwenda tu kupokea hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akifika kule anaulizia mpaka anampata mwenyeji wake, bwana, mimi ni fulani, nimetoka sehemu fulani, nimesikia wewe umewadiriki masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au umewadiriki tabi'in, nisimlie katika yale uliyopata kutoka kwa wanafunzi wa masahaba. Anaanza kumuelezea, lakini sio tu kupokea, walikuwa na vigezo vyao wameviweka. Katika mambo ambayo yanatajwa katika maajabu ya Imamu al-Bukhari katika safari yake ya kukusanya hadithi, kwamba amewahi kwenda kwa mtu ambaye anasadikiwa alikuwa anafahamu hadithi fulani katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kafunga safari, amemfikia. Wakati amefika mwenyeji wake sasa anampokea mgeni huyu, anachukua ule usafiri wake ambaye ni kile kipando alichokuja nacho, ili aweze kukifunga kile kipando kwenye mti, alafu amkaribishe mgeni wake. Na ndio ikramu, anataka kumkirimu mgeni wake. Yule mnyama kwa sababu hajamzoea huyu mgeni, hawezi kukubali kiwepesi. Alichokifanya akachukua kama chakula hivi, anamuonyesha kama anampa ili aweze kumsogeza pahala pa kumfunga. Unajua nini kilitokea? Yule bwana aligeuza safari yake akaishia pale, akarudi. Akamwambia, kama unamdanganya mnyama huwezi kushindwa kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu fikiria tukio kama hilo. Hakujali ametembea siku ngapi kumfata, lakini kwa sababu anajua hiki ninachotaka kukifanya ni kitu ambacho kinahitaji umakini wa hali ya juu. Bali pamoja na juhudi na tahadhari nyingi walizokuwa akichukua, lakini bado akitaka kuiandika ile hadithi kwenye kitabu chake, anaswali kwanza raka mbili kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunasema dini yetu imesimamiwa, hasa sunna za Mtume swalla sallam zimehifadhika katika namna ambayo Allah Jalla wa Ala aliwaandaa watu maalum. Imethibiti katika hadithi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila baada ya karne anawaleta watu ambao ni mujaddidun, watu wakuja kuijaddid dini tukufu ya Uislamu. Kwa sababu kama mnavyoona, kwa mfano zama hizi tunazoishi nazo hizi, mwelekeo wa watu kujifunza dini ni mdogo. Sasa unapokuwa mwelekeo ni mdogo, wale wenye elimu wanakufa, bila shaka wanakufa na elimu zao. Na hii ni moja katika utukufu wa elimu, hairithiwi. Mali inarithiwa, utafanya juhudi, utatafuta na nini, ukifa watu wanarithi, lakini elimu mtu anaenda na elimu yake. Na hii ni moja katika matukufu ya elimu. Sasa wenye elimu wanapoondoka, lau tungelikuwa tunatambua ni msiba katika dini, kwa sababu itafika zile zama alizozibashiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, Inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min suduri al-ibad, kwamba Allah hatoiondoa elimu kwa kuingoa katika vifua vya wenye elimu, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, Allah ataiondoa elimu kwa kuwachukua na kuwafisha wale wenye elimu. Hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu, mpaka itakapofika wakati hakuna mwanachuoni aliyebakia. Sasa jamii kwa kuwa inahitajia watu wa kuwauliza katika mambo ya dini, ittakhadhu ru'usan juhala, watawafanya watu ambao ni majahil ndio wasomi wao kwa wakati huo, watawauliza, na kwa kuwa wale wamevikwa viremba vya ukoka, fasuilu, wataulizwa, faaftau bighairi ilmin, watazungumza katika dini pasina elimu, fadallu wa adallu, watapotea na kuwapoteza watu. Ni kipindi kibaya sana hicho. Sasa Allah tabaraka wa taala ana utaratibu, baada ya muda fulani huwaleta watu kujaddid dini. Tunaposema kujaddid sio kwamba wanakuja na mapya, lakini wanakuja kufundisha ile akida sahihi, zile sunna sahihi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la tazalu ta'ifatun min ummati ala alhaqqi dhahirin, halitoacha kuwepo kundi katika umma wangu ambalo litakuwa ndio kundi la haki. La yadhurruhum man khadhalahum, hatowadhuru kwa chochote yule mwenye kuwabeza na kuwadharau. Na hawa hata kama ni kundi dogo, ili ndio litahami na kuilinda dini ikabakia ile dini sahihi na mafundisho sahihi. Haya yawe ni chachu kwetu sisi kuzielekea majalisi za kielimu, kwa sababu zitafika zama unatafuta kujua lakini hauna wa kumuuliza ili ujue. Ni zama mbaya sana hizo. Muda wetu hauruhusu kukamilisha hii matni, lakini tutasimamia hapa, na Allah subhanahu wa ta'ala akituwafikisha tutakuja kukamilisha maudhui hii ambayo bado ni kutaja sifa ambazo zimethibiti kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri ni darasa moja tu tutakuwa ni wenye kukamilisha topic hii kuhusiana na sifa za Allah tabaraka wa ta'ala. Kwa leo tutaishia hapa. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
FaaidaTV, faida tupu.